Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu utulivu wa roho yako. Utulivu wa roho yako ndiyo pumziko lako. Utulivu wa roho yako ndiyo raha ya kuishi kwako. Na utulivu wa roho yako unapatikana baada ya wewe roho yako kupata walio wa kufanana na wewe. Baada roho yako kuwapata walio wa kufanana na wewe. Baada ya wote waliopo wanaofanana na wewe kuendelea kuzaa na kuongezeka. Bila shaka Mungu alipokuumba, alikuumba katika ukamilifu wa roho yenye utulivu, na akakutuma katika jambo moja tu, uende duniani, uende katika ofisi aliyokupatia, yani ardhi pamoja na anga lake, popote pale ilipo, iwe katika familia yako, iwe katika ndoa yako, iwe katika ukoo wako, iwe katika kijiji chako, iwe katika taifa lako, iwe katika mbingu na nchi, yani palipo ardhi na anga lake lote, ili ukaviweke vitu vyote viendelee kuishi pamoja. Ukaviweke vitu vyote viwe katika roho moja, yani visipungukiwe wala kuzidiwa, visizidiwe katika kuishi kwake wala kupungukiwa katika kuishi kwao. Kwa hiyo jambo la kwanza la kulijua kwamba wewe popote ulipo umewekwa hapo upate kuviweka vitu vyote vilivyo hapo vikae pamoja katika roho moja. Narudia, popote pale ulipo, tambua umewekwa na Mungu. Umewekwa na Mungu aliyekuumba ili upate kuviweka vitu vyote vikae pamoja katika roho moja. Haijalishi wewe ni mtoto, wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mwanamke, lakini Mungu alichokifanya, alitaka vitu vyote vikae katika sura moja, roho moja, hiyo yako aliyokuumba nayo. Na ndio maana alipomaliza kukuumba wewe kwa sura yake na mfano wake, alichokifanya hakuumba kingine, bali chochote kingine alikitoa kwako wewe ili kifanane na wewe. Alikitoa palipo sura yako, ili popote pale kinapokuwepo ni sura iliyotoka kwako, na kufanya ufalme wa Mungu ukaishi katika usawa. Chochote popote kilipo kikawepo katika usawa wa sura wa roho ulionayo wewe hapo popote ulipo. Mtoto akazaliwa kutoka kwako wewe mzazi. Hakutoka tu katika udongo na kuchimbwa na akawa tofauti na wewe na akawa si sawa na roho yako, bali alitoka ndani yako wewe na akawa sawa sawa na sura yako ilivyo, akawa sawa sawa na roho yako ilivyo. Kwako baba alitoka ndani yako, kwako mama alitoka ndani yako, na ukawa na hakuna cha kusema kuhusu mtoto wako kwamba ni tofauti na wewe. Ukawa na hakuna cha kusema kwamba mtoto wako si sura iliyo sawa na wewe, kwamba mtoto wako atakuwa chini yako na wewe utakuwa juu yake. Maana yake kwamba wewe utakuwa umezidi na yeye atakuwa amepungua, na kufanya roho yako isipate utulivu, kwa kuwa umeumbwa kuisawazisha roho zikae katika usawa. Naongea na wewe popote pale ulipo, naongea na wewe.
Ujue kwamba Mungu alivyomaliza kukuumba, chochote ambacho kimeletwa kwako ni kile ambacho kimetoka kwako. Watoto wako wamekuwa wa kufanana sawa sawa na wewe ulivyo, haijalishi ni baba au ni mama, lakini mtoto wako huyo ametoka kwako na kuwa ni wa sura ya kufanana na wewe kwa usawa wa roho ya kufanana na wewe kwa usawa, na kukufanya wewe usiwe juu ya mtoto, wala mtoto asiwe juu yako, wala mmoja kuwa chini ya mwingine, bali kuwa katika usawa mmoja wa roho moja katika uwepo wake. Mungu huyu ni mzuri pasipo kuelezeka. Mtoto pia, popote ulipo, mzazi ametoka ndani yako, kwa kuwa mzazi wako hakuwahi kuitwa mzazi kabla ya wewe kuwepo hapo ulipo. Kwa hiyo mzazi amekuwa ni sura iliyotoka kwako, haijalishi ni baba au ni mama, bali popote alipo ni sura, ni roho yako wewe, ni iliyofanana na roho yako wewe katika usawa mmoja, na kufanya anachokifanya mzazi wako ndicho kile kile ambacho unakifanya wewe hapo kwa jina lake. Jinsi ulivyo wewe hapo roho yako kwa jina ulilo nalo ndivyo ilivyo kwa mzazi wako, iwe ni wa kike au ni wa kiume, ilivyo kwa jina lake. Ndivyo Mungu alivyokupa utulivu wa roho yako popote pale ilipo, kuwa na usawa na chochote popote kilipo. Ndiyo, hata aliyo kiongozi wako, awe ni rais, awe ni mtumishi wa Mungu, awe ni nabii, awe ni chochote, tambua kimetoka ndani yako, kimetokana na roho yako, kina usawa na roho yako ilivyo, kwa kuwa hakuwa rahisi kabla yako wewe kuwepo hapo ulipo. Hakuwa mtumishi wa Mungu kabla yako wewe kuwepo hapo ulipo. Amekuwa mtumishi wa Mungu au vyovyote kwa jina lake kutoka kwako katika roho hiyo ulionayo hapo popote ulipo. Ndiyo, kwako wewe baba, huyo mke uliye naye ni wa usawa na roho yako, kwa kuwa ametoka katika nyama yako na mfupa wako, ametoka katika kufanana na roho yako, ni wa sura ya roho yako, na ndio maana akaitwa wa kufanana na wewe. Na kilicho cha kufanana na wewe ni kile ambacho kinafaana, yaani sio kidogo kwako wala sio kikubwa kwako, bali ni sawa na wewe. Ndio naongea na wewe popote ulipo katika utulivu wa roho yako. Kupata utulivu wa roho yako ni kujua usawa wa Mungu alioufanya juu ya vitu vyote, kwamba kila kimoja ambacho unakiona kwa jina lake kimetoka ndani yako, hakipo chini yako wala hakipo juu yako. Haijalishi wewe unaitwa maskini, tambua tajiri ametoka katika sura yako, ni wa kufanana na wewe ulipo popote ulipo, kwa kuwa hakuwa tajiri kabla ya wewe kumuita tajiri.
Hakuwa na sura hiyo kwa jina lake kabla ya kumpa usawa wa sura ulionayo. Acha nikwambie, chochote popote kilipo, usawazo wake unapatikana katika roho na si katika jina la umbo la kuonekana kwake. Katika roho wote mko sawa. Katika roho wote mpo sawa. Hakuna aliyemzidi mwingine wala mwingine kuwa chini yake. Na hapo ikafanya ukawa na utulivu wa roho. Ndivyo ilivyo katika mwili. Hakuna aliye juu ya mwingine kwa ile dhumuni la kuumbwa kwa mmoja na mwingine. Kwa kuwa tunachokitazama kwako wewe uliye kwa jina hilo, katika kazi ulionayo kwenye jina hilo, katika uchumi ulionao kwa jina hilo, katika mwonekano wowote wa ukabila, wa utaifa, wa shughuli, wa chochote kile, kinachotazamwa sio jina la kazi ulilonalo kwa ukubwa wa sifa yake ya kuitwa kwake, bali utazamwa katika dhumuni au dhamira ya kazi au mwonekano ulionao. Na kufanya kila roho ina dhamira sawa ya utendaji kazi wake wa kuviweka vitu vyote vikawa katika sura moja. Ndio maana wewe upo hapo, lakini unahudumiwa na roho iliyo Marekani, iliyo Amerika, iliyo Afrika, iliyo Asia, iliyo popote pale, inakuhudumia wewe hapo, kwa kuwa ile roho ya kazi anayoifanya, dhamira yake ni kutaka kuhudumia ulimwengu mzima. Ndio maana popote pale ulipo katika kazi unayoifanya, haijalishi ni kibanda kidogo umekifungua, lakini roho yako inanena, inahitaji kibanda hicho, huduma hiyo unaifanya ionekane duniani kote na mbinguni kote, yani ionekane kwenye chochote popote pale kilipo. Kwa hiyo ulipozungumza tu na biashara yako, ulipoianza tu katika kibanda hicho ulicho nacho, tayari roho yako imeanza kuhudumia ulimwengu mzima kwa biashara hiyo ulionayo. Kama ni matunda, basi matunda ya aina hiyo tayari yanahudumia ulimwengu mzima popote pale chochote kilipo. Wewe hapo mama, wewe hapo baba, wewe kwenye taaluma hiyo, moyo wako ulizungumza, roho yako ilizungumza kwamba inakwenda kuhudumia, ijulikane katika kila kimoja popote pale kilipo, na ndivyo imeshajulikana. Dhamira ya roho yako ilishajulikana na inahudumia kila kimoja popote pale kilipo. Ndio maana ulipo hapo, si shaka kuwa unasaidiwa na chochote popote pale kilipo, haijalishi kina umbali gani, lakini kipo kutumikia sura ulionayo hapo na kufanya ulipo hapo usikae utupu, yani kupungukiwa au kuzidiwa. Usikae upweke, yani kutokuwa na ongezeko la kila kinachoongezeka duniani, ya kila kinachoongezeka mbinguni kipate kuja kujitambulisha hapo ulipo. Tazama, kama vile Adamu alipoumbwa, kazi yake ilikuwa ni kuitawala nchi, kwa kila kimoja kuja kujitambulisha pale alipo, kila kimoja kuja kujionyesha pale alipo, kwa kuwa Adamu ndio roho moja, mwili mmoja, nyama moja ya chochote ambacho kilikuwepo duniani.
Kwa kuwa Adamu au mwanamume au mtu aliwekwa ili kuviweka vitu vyote katika roho moja, katika mwili mmoja, katika furaha moja. Na ndipo Adamu anakaa, wanyama wanakuja kujitambulisha, wanaondoka. Kwa kila uzao wa wanyama unaozaliwa unakuja kujitambulisha kwa mtu. Kwa uwepo tu wa mtu, kila chochote kilipo kinakuja kujitambulisha kwa ongezeko lake. Uzao unakuja kujitambulisha, mimea, wanyama, wadudu, samaki, ndege, chochote kilipo kinakuja kujitambulisha katika sura moja ya mfalme, katika sura moja ya mtawala, yani Adamu alipoumbwa pale. Ndivyo sura yako ilivyo hapo. Kila kitu kinakuja kujitambulisha kwako. Ndio maana ukapewa ofisi. Nyumbani unapokuwepo, kila kitu kinakuja nyumbani kwako kujitambulisha. Unapopita barabarani, kila kitu kinajitambulisha kilichopo. Unapoenda kazini, kila kitu kinajitambulisha kilichopo. Pesa inakuja kujitambulisha kwako kwa kila ongezeko lake. Nini kinachofanya hivyo? Dhamira ya fedha ilipotengenezwa ilikuwa ni kukuhudumia, kumkuta kila mtu popote pale alipo. Kwa ile roho ndio inafanya kazi kuja hapo kwako ulipo. Ile roho ndio inafanya kazi kukuhudumia popote ulipo, usiikose, usizidiwe nayo wala kupungukiwa nayo. Kwa hiyo Mungu leo yupo kwako hapo kukueleza kuhusu utulivu wa roho yako. Na ndio maana pale mlipoanza kutazama kuhusu nani ni mkubwa na nani ni mdogo, sawa na majina ya kuitwa kwao, sawa na maumbo yao, ndipo Mungu akawaletea kanuni ya kuwakumbusha kwamba wapi amekutoa na wapi amekuweka, kwamba amekuweka hapo upate kuviweka vitu vyote pamoja na si kuvigawanya vitu katika ukubwa na udogo. Uitende kazi yako tu ambayo umepelekwa duniani ukaitende. Uitende kazi yako tu ambayo umepelekwa katika kuwa na huyo, upate kuitenda, uweze kuwaweka pamoja huyo mke wako na familia yako, familia yako na familia ya huyo mke ulio nayo, na sio wewe kujiweka pamoja nao tena, kwa kuwa wewe umeshawekwa pamoja nao. Kwa dhumuni uzidi kuwaweka pamoja katika roho moja, katika mwili mmoja, wa huo wanamume ulio nao, wa huo wanamke ulio nao, wa huo utoto ulio nao, wa hiyo biashara ulio nao, wa hiyo taaluma ulio nayo, wa hiyo ofisi ulio nayo. Popote ulipo umewekwa, usisumbuke, bali kuviweka vitu vyote pamoja. Leo hii Mungu anakutaka ujue jambo ni moja, kuviweka vitu vyote pamoja. Kwa njia gani? Kwa njia ya kuwepo kwako tu. Narudia, Mungu anakutaka uviweke vitu vyote pamoja. Kwa njia gani? Kwa njia ya uwepo wako tu. Uwepo wako wewe pesa umeiweka dunia ikawa pamoja, inatosha. Uwepo wako baba umemweka mke, umeweka watoto, umeweka wakwe, umewekwa familia yako ikakaa pamoja. Uwepo wako mtoto umeweka kila kimoja kikawa pamoja. Uwepo wako wewe daktari Umeviweka vitu vyote vikakaa pamoja, kwa kuwa kinachoangaliwa kwako wewe daktari, inaangaliwa dhumuni la udaktari wako ni nini, si jina bali dhumuni. Na dhumuni la udaktari wako ni kutoa afya katika dunia, dunia yote iwe katika afya moja, roho moja ya afya. Ndio kwako wewe askari, haijalishi unatembea na vitu gani vya kutisha na kutisha kwake, mabomu, bunduki na vitu gani, sheria na vitu gani, bali kinachoangaliwa hapo ni dhumuni au dhamira ya hiyo kazi, ambayo ni usalama, ni roho ya usalama, kuviweka vitu vyote katika roho moja ya usalama popote pale ulipo. Na ndio maana ulipo hapo ukasema unahitaji kujulikana uaskari wako duniani kote. Maana yake roho ya usalama iwepo kwenye vitu vyote duniani kote kwa aina yako. Dhamira, dhumuni, lengo ndiyo ambayo inaonekana katika roho, inatoa utulivu katika roho, inatoa usawa kwenye chochote popote kilipo, na kufanya chochote popote kilipo kisiwe na usalama wa juu na usalama wa chini, wala afya ya juu wala afya ya chini, kwa kuwa afya ni moja au usalama ni moja. Ndivyo ilivyo kwako wewe mkulima. Dhamira yako ni kuilisha nchi popote pale kilipo kiumbe kipate chakula. Haijalishi unatumia vitu gani katika shamba lako na kuonekana katika utisho, lakini jambo ni moja, ni dhamira au dhumuni la kazi yako. Kwa hiyo kazi yako inaweza kuonekana katika jina la ubaya, katika jina la chini sawa na matani ya maumbo ya kuitana kwake, au jina la juu sawa na matani ya umbo la kuitana kwake, lakini dhumuni ndiyo ambayo linaipa utulivu roho yako popote ulipo. Kazi yako, shughuli yako, dhumuni lake ndio utulivu wa roho yako. Haijalishi unaitwa jina gani katika uwepo wako, lakini ukiitwa baba, tayari wewe ndani yako kuna dhumuni. Ukiitwa masikini, ndani yako kuna dhumuni. Ukiitwa tajiri, ndani yako kuna dhumuni. Vile vitu ambavyo vipo ndani ya umaskini, yani kiwango cha chini cha ile fedha, ina dhumuni ya kuifanya dunia ikaonekana na kupita njia zote katika kupitisha kwake. Usichanganyikiwe leo popote ulipo, ujue chochote kinachoitwa ndani yake kina dhumuni la kuifanya kila kimoja kikawepo. Ndio maana kwako ninachokuambia, uwepo wako tu inatosha roho yako ikatulia. Uwepo wako tu ndio kazi uliopewa na Mungu. Wapi umepewa? Katika ofisi uliopewa na Mungu. Ofisi uliopewa na Mungu ni katika ardhi na katika anga. Ardhi popote ilipo ndio ofisi uliopewa. Anga popote ulipo ndio ofisi uliopewa. Nyumbani kwako, kwenye familia yako, kwenye ofisi yako, popote ulipo, kwa jina la taaluma hiyo ndio ofisi uliopewa. Kwa hiyo kazi ni moja, toka nenda ofisini. Ukiwa nyumbani, toka nenda ofisini. Kama ni kupika, pika, ndio ofisi yako. Kama ni kutembea, tembea tu, nenda ofisini. Kutembea tu, uko ofisini.
Nenda ofisini kwako ulipojenga jengo hilo, hautapungukiwa wala hautazidiwa katika ofisi hiyo. Hautapungukiwa kiroho, hautapungukiwa kimwili, yani hautapungukiwa chochote. Afya yako haitapungukiwa wala hautazidiwa katika afya, wala hautapungukiwa katika uchumi wako. Fedha haitapungukiwa hapo ulipo na ukashindwa kufanya nini. Hautazidiwa na fedha na ukashindwa kufanya nini. Hautazidiwa na chochote na ukashindwa kufanya nini. Ndio maana nakwambia hautakuwa kitupu wala hautakuwa mkiwa wala hautakuwa katika giza na kuwa na utupu, hautakuwa na giza na kuwa mpweke. Pokea pumzisho hili la Mungu. Pokea pumzisho la utulivu wa roho yako, kwa kuwa ndio pumziko au starehe katika kuishi kwako. Toka nenda kazini, toka nenda ofisini, toka nenda katika ofisi, tembea hapo nyumbani, tembea popote ulipo, kakae katika ofisi ulionayo, hautakosa cha kukupumzisha hapo, cha kuiweka roho yako iwepo hapo katika utulivu. Na leo nakuachilia utulivu wa roho yako katika familia, katika ndoa. Pokea utulivu wa familia yako, pokea utulivu wa ndoa yako, pokea utulivu wa roho yako, pokea pumzisho hili na amani ya pumzisho hili liwe pamoja nawe popote hapo ulipo.